Ah, tunamshukuru Mungu.
Au vipi bana?
Yeah.
Yeah, nimefurahi kukuona by the way.
Nashukuru.
Nimefurahi sana.
Ah, nimenyoa.
Wewe ndio unaniona leo kweli engineer kweli? Au ulikuwa haujanizingatia?
Si wasikilizaji wetu nani wasikilize wajue.
Yuko
Amenyoa.
Tusiende hivyo ndugu yangu. Habari za mawiki mawili haya.
Ah, salama kabisa.
Au vipi eh?
Yeah.
Furahi kukuona bwana. Kuna maswali yako hapa da, simu nimeacha chaji jamani. Da la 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 la.
Bwana mimi sina sasa haiwezekani kalete kwa sababu siku ile nimetaja namba nituma message kama 1000 sio mia ngapi?
Wewe una message huko?
Ah, ni nyingi sasa mimi
Na mimi sasa wiki mbili hatujaja ujue.
Wiki mbili.
Ile wiki kipindi kile kwenye lockdown au vipi? Tukaja na hii juzi kati mimi nilikuwa nimesafiri.
Oh.
Umeona ilikuwa ndo kama jinsi ilivyo.
Mimi nikafikiri wiki iliyopita tulikuwepo.
Hapana bwana engineer bwana, umesahau vipi? Au sio bana?
Se.
Kwa hiyo sasa tuanze leo, mchakato wetu tuanze leo.
I say.
Tuanze leo.
Watu watuma maswali mengi sana.
Lakini wametuma maswali mengi.
Yeah.
Kuja kugundua kumbe pesa na mahusiano, yani namna mtu kupata pesa. Unaweza ukapata pesa mahusiano akaja kunyosha.
Blaza, hatima ya maisha ya mtu ni mahusiano.
Acha utani.
Ni mahusiano, na mahusiano ndo penyewe pale.
Ukikosea tu pale shughuli imeisha.
Yakikosea hauna raha, hauna amani na maisha ndo hivyo. Ndio maana tunajaribu kutoa elimu ya kuweza kuingia kwa akili na kwa utaratibu.
Hayaendi. Mwitikio umekuwa mkubwa sana Kabenda.
Ah, kwa kweli
Yaani kumbe tunagusa vitu ambavyo watu wanatakiwa wavisikie ama waelimishwe.
yeah.
Unajua sasa hivi tunafeli sehemu moja.
Kabisa. Yeah.
Tunaingia kwenye mifumo ambayo hatuifahamu.
Kabisa.
Yaani tumekuwa washadadiaji vitu ambavyo hatuvifahamu. Vikija kutokea ndio unaanza kujua hii kumbe ilikuwa hivyo, mimi sikujua.
Sasa wewe ukakata kawaambia usioe mtu unayempenda.
Umeelewa? Of course iko hivyo kwa sababu wewe unatakiwa ufikirie, au sio?
Msiri bwana. Yeah.
Kwa nini mtu au chombo kikubwa kama hichi kina promote kwamba uoe mtu usiyempenda, au usioe mtu unayempenda?
Yeah.
Yaani imekuwa ni vice versa. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu watu hawafuatilii, na ndio maana kwenye kichwa cha habari tunaweza kuandika kitu kingine ili wewe utusikilize.
Watu hawakuelewa. Yeah. Usikilize. Sasa watu hawasikilizi.
Na ile pale ni kipindi, kwa mfano hapa tunaongea 1 hour maybe, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pale tunaweka ndani ya dakika 2.
Yep.
Maana yake nini? Sikiliza show kila Jumapili au nenda YouTube kasikilize, yote utaelewa.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Na ndio maana watu walioenda YouTube wanaelewa zaidi, ama watu wanaosikiliza show wanatoka na vitu vikubwa tofauti na vile.
Ah, wametoka na vitu vikubwa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa ni moja kati ya watu ambao najivunia na kujifunza kabisa masomo yako kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Na nilipata bahati pia ya kuja pale ambapo napofundishiaga Sinza Bamaga ofisini kwako, tulinjoy kwa kweli.
Yep.
Na nashukuru kwa nafasi ulionipa ile.
Yeah, yeah. Karibu sana. Walijifunza vingi sana vijana.
Sure.
Yeah.
Mimi sile muda wako.
Unajua hiyo issue Msiri, kabla sijaanza session leo, watu niliposema usimuoe mtu unayempenda, hawakuelewa, na mimi sina wasiwasi kwa sababu tunaongea na wana. Unajua mimi naongea kwa kutumia falsafa na logic. Ndio maana wakati mwingine mambo yanakuwa sio marahisi. Lakini yule anayeenda YouTube akasikiliza point kwa point.
Point, yeah.
Ndio maana tukienda YouTube, comment za YouTube na Instagram tofauti.
Tofauti, yeah.
Kwa sababu wale wanaoenda YouTube ni wanaotaka kujifunza kweli.
Yeah, sure.
Walioko kwenye Insta wanapenda tu kusikia kile kikripo pale, baada ya hapo atoe maoni.
Yeah.
Mimi nilisema hivi, upendo unatakiwa ujengwe kwa, sio umuoe mtu siye mpenda.
Pen.
Naposema usioe mtu unayempenda, maana yake mvuto, tamaa isiwe ndio chanzo cha kusema huyu ni mke wangu au huyu ni mume wangu. Pawepo na nini? Kusudi. Wengine walielewa. Alafu nimegundua Facebook na Instagram. Facebook kama kuna uelewa kidogo, Instagram kama sasa vijana si ni wengi. Instagram watu wanaruka tu. Lakini ukweli ni kwamba lazima una malengo.
Yaani mna malengo gani?
Ndoa is a serious matter. Ndoa ni jambo ambalo sio jepesi. Ukishajiingiza kwenye ndoa tu ujue umekuwa mtu mzima. Na kule hawaingii watoto. Watu wanaozila, Watu wanaodhani kwamba wanaweza tu wakachezea tu dakika mbili wakatoka. Unaweza ukafanya uhuni wote ukiwa kijana, lakini unapoingia kwenye ndoa ukifanya huo uhuni utajimaliza wewe, utamaliza familia yako na familia ya mwenzio na mwenzako. Kwa hiyo lazima uingie kwa akili. Kwa mimi huwa ninatengeneza msingi wa jambo ambao ukiufuata matatizo mengine yote unayokumbana nayo yanapungua na kadri unavyokuwa, kwa sababu kwenye ndoa Msiri huwa hatu fall in love. Kuna watu wanasema nime fall in love man. We don't fall in love. We grow in love.
No. Love.
Ukifall in love umeenda. Hiyo ni tamaa. Kwamba nimekuzimikia. Huwezi kumzimikia mtu.
Mke wako umemzimikia.
Huwezi kumzimikia. Unachukua ukue katika nini? Upendo.
Ni sure.
Mapenzi yanakuwa. Ukifolo
Utajua kama hujui.
maana yake kuna vitu vimekuamsha hisia, alafu baada ya muda ndo maisha ya kweli yanaanza. Kwa hiyo vijana lazima uanze kudefine, uanze kujieleza mapema kwamba wewe ni nani na unaweza ukafanya nini.
Nini?
Na unapoleta mwenzio anakuja kusaidia kile ambacho tayari ushakianzisha, ambacho tunaitaga nini? Ni kusudi au wito. Na ndio ile safari ambayo tulikuwa tukifundisha pale Bamaga.
Sure.
Ile kuanzia tarehe 4 na tunaendelea. Nadhani tarehe 27 ni graduation. Lakini watu wamegundua maisha ni nini Msiri. Yaani maisha hayavamiwi. Yaani kama wewe huna taarifa, unatakiwa upate taarifa.
Maarifa.
Wengine wanasema wanatuchanganya. Huyu anasema hivi, unasema hapana, maarifa ni mengi. Na trust me, walio wengi wanaofundisha mahusiano wanaongea vitu vinafanana lakini kwa kutumia njia tofauti. Si unanipata? Kwa hiyo ni muhimu Msiri watu wafahamu kwamba kijana anapokuwa amejijua yeye ni nani, akawa na identity, akawa na utambulisho, ni rahisi hata mwanamke anapokuja akute Msiri ni Msiri, sio akute Msiri photocopy. Yaani mimi ninavyokuona Msiri hivi, unakuta mkeo yule Mama Salma amekufuata, lakini mkifika ndani kumbe sio wewe yule wa nje. Hiyo inasababishwa na nini? Na kuto kujitambua. Kwa hiyo unajikuta unaingia mle ndani unaanza kutaka kujitambua ukiwa na mwenzio. Mwenzio naye anachanganyikiwa, anasema nimfuate Msiri yule nimfuata au nifuate huyu Msiri mpya? Hicho ndicho nasema kwamba usimuoe mtu au kuolewa na mtu kwa sababu unampenda. Olewa na mtu kwa sababu kuna kusudi umeliona ambalo hilo kusudi ndio linajenga upendo sasa. Kwa hiyo upendo unajengwa na jambo, sio upendo tu kwenye hewa. Utachoka.
Sure.
Leo Msiri tunazungumzia sayansi ya upendo, hisia au swala la kuendana. Kwa nini tunasema hivi?
Nafanana.
Sayansi ya upendo, hisia na swala la kuendana. Unapokuwa unataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, lazima ufahamu hii sayansi ya upendo. Wengine wanasema yule jamaa na mimi tuna chemistry. Chemistry ni mvuto wa haraka wa kihisia na kimwili, ndio inaitwa chemistry. Vijana wakwambia ya yule jamaa chemistry, mko fresh chemistry. Chemistry.
Mna chemistry?
Mna chemistry. Hiyo lugha imejengwa juu ya hisia, sawa? Ya haraka haraka, mvuto wa haraka, hisia na za kimwili. Ndio unaona kwamba tuna chemistry. Huwezi ukapata chemistry ya mtu hata hujawahi kuishi naye. Hiyo chemistry unaitoa wapi? Kwa sababu chemistry inategemea iwe kuendana.
Sure.
Sasa mnaendanaje ndio mnamuona?
Kama mjakaa.
Kwa sababu sio taarifa rasmi, lakini wataalamu wanasema at least ili umjue mwenzio inakugharimu kama miaka 10 hivi ukiwa kwenye ndoa, ndio utaanza kuacha kushangaa matukio ya mwenzako. At least. Na wengine wanakuwa mpaka miaka 20. Hujawahi kuona ndoa watu wana miaka 25 wanaachana. Wengine wanaachana kwa sababu ya siri. Yaani mwenzie alimtunza siri wakati wanaoana, amekuja kuijua miaka 20, anasema hii usaliti usitaki, ondoka. Kwa hiyo chemistry ni mvuto wa haraka na hisia au kimwili. Sio jambo zuri la kukufanya wewe umchague mwenza awe mkeo. Kama ni mnafanya uhuni, na tunafahamu vijana wengi wanafanya mambo hayo, sawa, lakini kumbuka hakuna jambo baya Msiri kama kuchezea hisia.
Ya mtu.
Hisia ukiichezea inageuka jela, inaanza kuwa mahabusu, baadaye inatengeneza jela, afu jela ile ambayo huwezi toroka. Kuna watu wanadhani wanaweza kaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya chemistry, wasema ya to test kwanza. Kwa mfano message nilizopokea nyingi, na sio hizi tu, hata kwenye ninapokuwa nashauri vijana kwenye ndoa, Walio wengi huwa wanaoana kabla ya ndoa, halafu baadaye wanadai ndoa wakiwa kwenye ndoa. Kwa sababu ndoa ziko za aina nyingi. Kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa ya kidini, ndoa ya kimila. Hata serikali ukimchukua mtu mwanamke au wewe mwanamke ukisha na mwanaume kwa muda fulani, wanasema tayari hiyo ni ndoa, imradi majirani wawe nani wameshuhudia kwamba umekuwa ukiishi na huyo mtu. Sasa mtu unakuta ashaolewa anadai ndoa sasa. Kwa sababu gani? Yale mambo ya chemistry. Vijana wengi wanaamini mke lazima umtesti
Na siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
kama litmus paper kwenye chemistry kwamba ni cheki ni acid au nini alkali.
Hata ukienda kununua maparachichi si lazima uchague.
Sasa mahusiano hayatestiwi. Mtu mwingine anaweza akasema, kwa hiyo mimi niuziwe mbuzi kwenye gunia.
Mbuzi kwenye gunia.
Ile sio mbuzi brother. Kuna mifano mingine unaipeleka sema ambayo sio yenyewe. Ile sio mbuzi.
Mbuzi.
Na moyo wako hauchezewi.
Yule ni binadamu.
Kwa hiyo unajikuta watu wengi wameingia kwenye mahusiano, wengi wanajikuta wameoa, kwanza walikuwa hawajapanga, walikuwa wanatestiana tu. Wametestiana, mwenzio anamng'ang'ania, anasema utanioa tu. Wanaanza kuishi maisha ambayo hawapendani, ni vurugu. Kwa hiyo mvuto kama anavyokuambia Msiri, sayansi ya upendo, hisia na kuendana. Swala la kwanza ni swala la mvuto kama nilivyosema la chemistry, lakini la pili ni kuendana kitabia, maadili, malengo na fikra. Nini Msiri?
Maadili.
Kuendana kitabia, maadili, malengo na fikra. Hivi vitu ni vitu vikubwa ambavyo ni matokeo ya mtu kujitambua, sio matokeo ya mtu kupanga. Kujitambua kwako ndio kunakupa tabia nzuri, maadili mazuri, malengo mazuri na fikra nzuri. Kwa sababu fikra, malengo, si unanielewa? Tabia na maadili vinatokana na wewe mwenyewe kujibadilisha kwa sababu ya jambo unalolifanya duniani.
Sure.
Huwezi ukawa na maadili mazuri wakati hakuna unachokifanya. Hauna kusudi, huna wito, there is no project in your life. Hakuna jambo kwenye maisha yako ambao unataka kulitekeleza kwenye ulimwengu huu. Hutakuwa na maadili mazuri, kwa sababu mwanadamu hatengenezwi na mtu, anatengenezwa na mahitaji yake mwenyewe, ila mtu anaweza kamwandaa. Na ndio maana wakati mwingine wazazi, siku zote tunavyozungumza vijana kwamba wanachongwa na wazazi, yale maisha ambayo wazazi wanaishi ndio huwa watoto wanakopi. Lakini mtoto anapokuwa na yeye ana kitu chake, kile kitu chake huwa kinavurugwa na tabia alizozilisi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani au kwenye mazingira. Kwa hiyo lazima kijana unapojitambua, cha kwanza, ndio maana mwanzo tulifundisha personal development, maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi ni wewe kujitambua, unaweza nini, huwezi nini, unataka kufanya nini kwenye ulimwengu huu, unataka una maarifa gani, kama hauna uanze kuyatengeneza ili uweze kuwa vile unavyotaka kuwa.
Huwezi nini?
Vitu hivi vyote ndio vinakuja vinakutengenezea tabia, maadili, malengo na fikra njema. Sasa mtu anapokuja mwenzako, awe ni mwanamke au mwanaume, kijana, binti, wanapokuja wanakutana, kila mtu ana tabia zake, ana maadili yake, ana malengo yake na fikra zake. Hii ni mbaya, hamtakuwa pamoja.
Hapo hapo nataka nikumbuke kuna kipindi mimi bosi wangu aliniita akaniambia, Msiri, nataka tufanye jambo. Kipindi ndio naingia Bongo FM.
Yeah.
Aliniambia tu swali moja, unaweza kufanya nini na huwezi kufanya nini?
Yep. Hiyo ndio huwa tunaita strength and weakness.
Yeah. Yani
Hata kazini wanakuambia what is your strength, what is your weakness?
wewe nini unachoweza kufanya?
Yeah.
Niambie hapa hapa yani, alafu na mashahidi walikuwepo ambao wanaonifahamu.
Yeah.
Nikamwambia tu bwana, mimi napenda show ya kuongea na wanangu.
You see?
Umeelewa?
No.
Lakini yale mambo ya kina Lidigangana namna barabara karibu tena ile siwezi. Wakauliza jamani, kweli ndio jinsi alivyo watu? Ndio. Basi ikawa ndio njia yangu ya kupita. Kwa hiyo unaposema kujitambua, maendeleo binafsi, wewe kujitambua nini unaweza nini huwezi, ni kitu kizuri.
Yeah. Sababu kama hujitambui kesho utakuwa unabadilika badilika.
Tuendelee. Yeah, sure.
Mwenzio leo unamwambia hivi, kesho unamwambia hivi. Sasa nashindwa. Sasa wewe nifuate lipi? Mbona leo hiki, kesho kiki? Kwa sababu msimamo binafsi wa kijana au binti unaletwa na yeye kuwa na jambo. Sasa hasa hasa mabinti huwa nawahurumia.
wanakuaga wapo tu wanasubiri waolewe ndio wawe na misimamo ya nini wanataka kwenye maisha.
Mm. Mm.
No.
Sure.
Mtu atakayekuoa atakufuata kwa sababu ya vile ulivyo, kwa sababu ya kile unachokifanya kwenye maisha yako, na yeye anakuwa anafanya kitu hicho hicho, ndio mnaungana.
Sure. Mm.
Watu ambao wana kusudi linalofanana watakuwa na tabia zinazolandana, maadili yanayolandana, malengo yanayolandana na fikra zinazolandana.
Mm. Mm.
La sivyo itabidi mfanye juhudi ya haya mambo kulandana mkiwa pamoja, kitu ambacho ni kigumu.
Mm.
Msiri, mapenzi huanza kwa hisia, lakini hudumishwa na ulinganifu au kuendana kwenu.
Mm. Mm. Sure.
Hisia kazi yake sio kigezo cha kudumishwa kwenye mahusiano.
Mm.
Sasa wengi wanaingia kwenye mahusiano ambayo yanapelekea ndoa kwa hisia, wakidhani hizo hisia zitaendelea kuwepo.
Mm. Mm.
Hisia ni ufunguo tu
Mm.
wa kukuonyesha kwamba
Mm.
unaweza ukaingia kwenye nini? Kwenye mahusiano na mtu.
Mm.
Ndio maana hisia za mwanamke zinakuwa kwa mwanaume na hisia za mwanaume zinakuwa kwa nani?
Kwa mwanamke.
Unless uwe umerogwa. Si unanielewa?
Hapo sijakupata vizuri.
Hisia ya mwanamke inakuwa kwa mwanaume na hisia ya mwanaume inakuwa kwa mwanamke.
Mm. Mm, mm, mm. No, kwa mwanamke. Yaani hisia zangu ni hauwezi kusema hisia zangu na mwenzio.
Ukishaona hivyo ujue kuna matatizo.
Kuna tatizo hapo.
Kuna matatizo. Si unanielewa?
Kabe tena kubwa sana.
Hiyo ni asili.
Mm. Mm.
Sasa ile hisia lengo lake sio kwamba kwa sababu na hisia na wanawake basi kila mwanamke ambaye unaona una hisia naye unambeba.
Unambeba. Sio kweli.
Ndizi inaliwa, lakini sio tu inatoa ile gome tu tayari unakata ule.
Mm. Kweli.
Lazima uruhusu hisia zikue, zikomae na zichague.
Mm. Mm.
Na ndio maana tulisema unapoingia kwenye mahusiano jitahidi sana hisia zifanye kazi, lakini na akili ifanye kazi.
Mm.
Hisia zikifanya kazi peke yake, akili ikashindwa kufanya kazi,
Takoma.
utakuwa unalia wakati ni mtu mzima.
Kweli.
Unaanza kukataa vitu, unashindwa kuweza kuvikataa kwa sababu hisia zimezidi nini? Akili. Kwa hiyo mapenzi ndio hisia zinakufanya uingie kwenye mahusiano, lakini kinachokufanya uendelee kuwa kwenye hayo mahusiano ni mlandano.
Sure, sure.
Hisia, I mean tabia, maadili, malengo na fikra.
Mm.
Vile hivyo vitu vikishaoana ndio mnaweza kukaa pamoja na mtu. Tofauti na hapo mtapingana kila siku. Wewe utasema nataka hiki, mwingine anasema mimi nataka hiki. Kwa sababu vipaumbele vinaletwa na purpose, vinaletwa na vision, maono.
Mm.
Wewe kama kijana baada ya miaka 5, 10 unataka kufanya nini duniani? Wanawake hawapendi wanaume ambao wapo hawajui wanachokifanya.
That's
Na huwezi ukasema unamuongoza mwanamke, tuliongea last week, last 2 weeks, kwamba unamuongoza mwanamke kama mwanamke.
mm.
Unachukua uwe na kitu ambacho alikikuta ambacho na yeye anakipenda na kile kitu ni sehemu ya maisha yake, ndipo atakuwa mtiifu kwa sababu anaona unaweza ukakiongoza kile kitu ambacho kinamletea nini?
Mm. Maisha yake. Mm. Mama
Comfort, kinamletea utulivu katika maisha yake.
sure. Nakupata vizuri vizuri sana.
Unanipata Msiri? Wewe si kwa sababu
Nini sasa? Nini sasa?
mwanamke ashagundua wewe Msiri leo unaenda kule, kesho huku, alafu anaona yale mambo alionayo hayapo katika maisha yako.
Nini sasa? Yapo pale. Yaani ujioni.
Mwanamke anatakiwa ajione ndani yako na wewe ujione ndani ya mwanamke.
Ndani yako. That's true. Ujione kwa mke wako. Yeah, that's true.
That's what we call compatibility, kuendana.
Mimi mfano mzuri Mama Salma alinikuta. Nadhani hata ni shahidi kwa sababu ni babangu kiroho pia. Kipindi ambacho tunakaa sikuwaga na kipaumbele cha wanawake. Haujawahi kusikia kesi hizo. Umeelewa?
Ulikuwa si unafanyia gizani. Wewe unajiheshimu, muhuni mstaarabu. Ambaye
So kuna muda waga namwambiaga Mama Salma kipaumbele changu mimi sio uzinzi.
yeah.
Umeona, nina vipaumbele vyangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba eti nilikuwa sina watu wa kuweza kumapproach au na nini, ila nilikuwa najiuliza au naona sasa niko naye karibu, najiona yani baada ya miaka 10 20 na range yangu namuona huyu mwanamke kwanza akaa pembeni yangu, au ndio yale yale utamvumilia, kesho unapata hela afu naona huyu kama
Yeah. Na kitu kingine Msiri. Aha. Kuna kitu hapa nimekumbuka ambacho nitaka niwaambie wana.
yeah.
Ukioa mwanamke ambaye unajiona ndani yake na yeye anajiona ndani yako, baada ya miaka 10 huwezi kumpata huyo mwanamke wala mwanaume duniani kokote.
Mm. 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 Sure.
Narudia.
Rudia baba.
Ukioa mwanamke ambaye yeye anajiona ndani yako na wewe unajiona ndani yake, maana yake kusudi lenu ni maono yenu ni
Ndani yake. Moja. Mamoja.
baada ya miaka, kadri miaka inavyokwenda. Unakumbuka nilivyoanza kipindi nasema we grow in love, tunakuwa katika upendo, hatu fall in love.
And love.
Kadri muda unavyokwenda, hautakao mpate mwanamke mwingine kama huyo
Au mwanaume mwingine.
au mwanaume kama huyo, kwa sababu kila mnavyokwenda unakuwa toleo jingine bora kuliko la jana, na
Mko powerful.
yani ninyi mnatengenezana, kwa sababu lile kusudi si linakuwa na wote mnajiona katika kusudi moja.
Sure.
Kwa hiyo mnajikuta wewe unasoma, huyu anasoma, huyu anajiendeleza, anapata maarifa kwa ajili ya kuliendeleza hili jambo.
That's true.
Mnajikuta baada ya miaka 5, 10, 20, huwezi ukampata mwanamke kama huyo au mwanaume kama huyo kokote.
Wabidi ubaki pale pale.
Ni vision yako mwenyewe. Sasa vijana wengi wanataka kupata mwanamke mwenye vision yake siku ya kwanza.
Ya kwanza hiyo hiyo.
Haiwezekani.
Hadi Yesu arudi hapo.
Yaani hiyo haiwezekani. Vision, Mungu ni mjanja. Angesema mwanzoni hivi, angalia tu sasa hivi mwanzoni mnahisi kwamba mnaweza mkapata, lakini angalia talaka zilivyojaa.
Angalia.
Na ndio maana mimi Biblia yangu inaniambia brother, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Kweli. Ah, wazi.
Hakumaanisha Mungu ndo anaunganisha watu. Alisema design of marriage. Yaani ile ndoa ilivyo designiwa, mkishaingia kuachana ni kazi, na hata mkiachana mtaumia. Ndio anachokizungumza. Azungumzie eti wewe anakuchagulia wewe ungana na yule.
Mungu ndo amenipa huyu, Mungu ndo amepanga.
Nature, anazungumzia asili ya ndoa. Mkishakaa pamoja mnaathiriana roho na nafsi. Hasa nafsi zinaathiriana.
Sure.
Kwa hiyo kadri mnavyoendelea kukaa pamoja ndivyo ambavyo mnakuwa vision ya kila mtu, ambayo ukichungulia nyuma huwezi kumuona mwanaume kama yule wala mwanamke kama yule, unless mliingia kwenye mahusiano mkiwa hamwendani.
Unaona huyu wa kwangu. Ndio.
Kama hamwendani, sasa nini kinatokea? Utaanza kuona wanawake wengine ambao ndio unahisi ndio vision yako, au unaona mwanaume mwingine ambao unahisi ndio vision yako.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku unaanza kuchepuka, unasema yule ndio ananielewaga yule. Yule mimi ndo ananielewa, anagusa hisia zangu.
Huyo ndo ananielewaga mimi ninachokiongea.
Anagusaga hisia zangu. Yaani mimi nikimweleza hivi, hizo ndo vyanzo vya michepuko. Sasa ili kuepuka mambo haya, lazima uwe na akili na hisia unapoingia kwenye mahusiano. Utumie akili na hisia. Hisia zako zisiwe na nguvu kuliko akili, na akili siwe na nguvu kuliko hisia pia. Kwa sababu hisia nayo ina maana yake. Kwa lazima balance 50-50. Unanielewa?
Vizuri sana.
Kwa hiyo wanawake wengi na wanaume wengi wanachepuka kwa sababu hawapati utoshelevu kwa wenzao. Unaposema utoshelevu, sio utoshelevu huo unaojua wewe. Kumbuka mambo haya yanafanyika wapi? Moyoni,
Moyoni.
sio kwenye mwili.
Sure.
Wapi?
Moyoni.
Ukisikia mtu anakuambia mimi simfiri, unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwamba hamfiri, hajioni ndani ya yule mtu.
Sure.
Ndio maana anasema hamfiri. Kwa hiyo anaona kama huyu ni kama sio mume wake. Sasa wanafikaje hapo? Watu vijana wanafikaje hapo Msiri? Wanafika hapo kwa sababu wanakurupuka, wanatumia hisia, wakidhani hisia ndio mapenzi na mapenzi ndio yanawapeleka kwenye ndoa.
Ndoa.
Hisia na mapenzi na ndoa ni vitu viwili.
Tofauti.
Ndoa, hisia na mapenzi viko ndani ya ndoa. Kapu kubwa linaitwa ndoa. Ndani humo ndo kuna hivyo vitu, kuna hisia, kuna mapenzi.
Na mapenzi.
Lakini ndoa ikiharibika vipi? Mapenzi na hisia vinakuwepo? Sasa unapoingia lazima utumie vigezo vya ndoa. Vigezo vya ndoa ni nini? Kusudi. Kwa nini unaoa? Mungu alidesign watu wawili wakutanyike kwa sababu gani? Biblia yangu inasema watu wawili wanapokuwa katika njia moja na hawajapatana hawawezi kwenda pamoja. Lazima ujiulize, kwa nini mimi naoa? Why?
Kweli.
Yaani unaoa ili uepukane tamaa za mwili. Sawa, ni sehemu.
Na wali upikiwe.
Lakini kitakachokufanya uendelee kukaa kwenye mahusiano na huyo mtu sio hilo swala.
Ndio.
Kwa sababu hilo swala huaga lina masharti. Moyo wa mtu ukiinama, Hayo mambo hamna.
Haya kuoa ili una nini?
Hayapo. Msiri. Sasa kwa nini mahusiano hufa? Nilikuwa nimesharukia huko. Kwa nini anakufa haraka? Kuchanganya tamaa na nini? Na mahusiano ya ndoa.
Na mahusiano.
Hapa tunazungumza vijana ambao wako kwenye mahusiano wanataka waoane au wengine wamesha oana.
Wana.
Kutofautiana kunasababishwa na kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa na sio kwa sababu ya vipaumbele vinavyoletwa na mahusiano. Na kipaumbele kwa sura, au unatengeneza kipaumbele kwa sababu ya pesa badala ya kusudi. Yaani unataka uingie kwenye mahusiano kwa sababu nasema yule bwana sura nzuri, ana shepu nzuri, yule jamaa ana hela. Kuna watu wana hela nyingi tu, mabilionea duniani huko hawana ndoa. Na kuna watu wengi wana sura nzuri hawajaolewa. Marriage is mystery, wanasema wataalamu. Marriage is mystery. Ndoa ni jambo lenye maficho makubwa sana, lenye siri kubwa ambayo hiyo siri iko kwa Mungu peke yake. Kama hautajua kwa nini Mungu aliumba wanadamu akaweka hisia ya mwanaume ende kwa mwanamke na ya mwanamke ende kwa mwanaume, ukitoa ulimwengu ulioharibika. Kama hujui ukatumia hizo hisia tu kubagaza mahusiano na utu wako, utakuwa unachezea masharubu ya simba. Kuchezea hisia zako au hisia za mtu ni kama kuchezea sharubu za simba, kwa sababu moyo hauchezewi. Moyo hauchezewi. Ukiuchezea moyo ukavimba, moyo ukipasuka unakumaliza wewe na wote ambao wanakuzunguka. Kama unataka kuingia kwenye mahusiano, refrain wanasema, abstain. Jitenge, awachana na mambo ya kuchezea hisia zako. Mtu anaweza kusema mimi rijali kabisa nakaa hivi hivi. Sawa, hamna shida.
Ingia.
Wewe cheza tu. Lakini baadaye utakuja kugundua kwamba hautaweza kukaa na mtu mmoja kwa sababu ushatengeneza tabia ambayo inakuharibia maisha. Kwa hiyo usiingie kwenye mahusiano kwa sababu ya kipaumbele cha sura au pesa. Hakikisha unaingia kwenye mahusiano kwa sababu umejiona ndani ya mwanamke na mwanamke amejiona ndani yako wewe kijana, pasina pesa au sura, urefu, ufupi.
Na mwanamke
Ndio hapo nasema usiingie kwenye mahusiano na mtu kwa sababu unampenda, ila upendo ukiwa ni kitu cha ngapi? Cha pili. Kwanza ujione ndani ya mtu, ukishajiona ndipo upendo na. By the way, watu wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano wenye akili nzuri huwa wakimuona kwa mfano binti, mara nyingi wanasemaga ana tabia nzuri, ni mpole, anajituma. Hivi vitu tunavyovitaja ndivyo vinavyokaaga, vinavyosababisha ndoa ikae. Lakini bahati mbaya hivyo vitu vinajengwa na jambo, na mtu yeyote anaweza akapretend. Kupretend nini msi?
kuigiza.
Akaigiza tu ili kuzuga, ili akupate, kwa sababu kuzuga ni rahisi kuliko kuwa na tabia yenyewe.
Kuzuga yani. Kuliko kufanya sure.
Lakini lazima umkute mtu yuko wapi? Yuko shambani analima, yani ana shughuli. Na tunaposema shughuli, sio shughuli ya kumpa hela. Shughuli ya kumtafasiri yeye ni nani.